Utamaduni una mambo yake. Miaka zaidi ya 80 sasa, shule za Kenya zimekuwa zikiwaleta pamoja wanafunzi hawa kuonyesha vipaji vyao wakijivunia utamaduni wao. Usishangae kuona vituko vya waume wakitingisha mauno kama wake na wake nao wakiwa kama waume.
Najua drama lazima kuwe na msichana na kijana saa kwa sababu sina hiyo base kama watu wengine, inabidi tu nikuwe msichana, nikaekwa kama msichana.
Evans alikutwa na kibarua kigumu kujifundisha mienendo ambayo hakudhania angelazimika kutumia.
Ilikuwa ngumu kuact kama msichana kwa sababu unajua mimi ni kijana, figure, as in, hata sauti na pia tabia si kama ya msichana, ni mvulana. Saa lazima ufunzwe all that training.
Evans hayuko peke yake. Kando kidogo, wasichana wa shule pinzani nao wanajiandaa kwa makabiliano jukwaani. Na hapa ndio mambo yote yanafanyika. Katika muda mchache utaona baadhi ya wasichana hawa wakibadilika kabisa, wengine wakiwa kama wanaume na wengine wanabaki kama wanawake. Yote ni katika mapambo ya sura, mavazi ambayo wanavaa. Maanake wanapofika jukwaani, mashindano ni makali. Wanawaza kwa makini ushindani unaowakabili. Na sio katika densi pekee. Jukwaa hili pia linatumiwa katika michezo ya kuigiza. Lakini baadhi wanaonelea kuwa usanii wa kweli unajitokeza pale watoto hawa wanajisukuma zaidi ya maumbile yao.
Kwa sababu sanaa ni jambo ambalo si ya kwamba ni yale mambo unafanya kila siku, lakini unafanya kama mtu mwingine. Kwa hivyo ikiwa msichana atachukua ile nafasi ya mvulana, inakuwa ni kwamba kweli amebadilisha ile hali yake, na anapopata hata ile tuzo inakuwa ni kweli amefaulu.
Kwa hiyo wanafunzi hawa wanatumia muda mwingi katika matayarisho.
Wasichana kudance ka wavulana yu kuwa ngumu kwa sababu ukiangalia wavulana kuna venye wako flexible.
Liwalo na liwe, macho yote yameelekezwa nani atakayebeba tuzo mwisho wa siku. Dayo Yusuf, BBC, Nairobi.